Naam, ni Mei 31 mwaka 2019. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki na siku ambayo tunafunga mwezi wa tano na hatimaye kuikuta tarehe 1 ya mwezi wa sita ambayo ni marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki. Ni tangazo ambalo limekuwa likiendelea mwezi mzima. Kwa hiyo wale wenzangu na mimi ambao bado wana mifuko hiyo wajitahidi kuhakikisha kwamba mifuko hiyo kuanzia kesho haitumiki tena. Naitwa Silvano Kaera, karibu na huu ni wasaa wa Jahala, sehemu ambayo inahusisha mazungumzo ambayo yanahusisha moja kwa moja wageni tunawalika hapa studio kwa mada tofauti tunazoziandaa. Lakini katika sehemu ya yasemavyo magazeti, mwenzangu Saleh Makoe alikuwa hapa kukujuza zile dondoo mbalimbali ambazo zimejitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Leo ninaye mgeni anaitwa Yared Bagambilana. Yeye ni afisa program wa ushiriki wa wanaume na wavulana. Anatokea Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF, kwa maana Children Dignity Forum. Kwa hiyo wataweza kutufahamisha zaidi, na msingi wa mazungumzo yetu ni mchango wa wanaume katika kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto, na ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana na baadhi ya wanaharakati mbalimbali kwa matukio ambayo watoto wamekuwa wakifanyiwa kila siku, jambo ambalo linakatisha tamaa, linakatisha ndoto za watoto hao ambao wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa kijinsia. Basi karibu moja kwa moja na mgeni wangu ashafika studio tayari kwa kuanza mazungumzo. Karibu sana Yared.
Asante mtangazaji.
Tunapozungumzia Children Forum, Dignity Forum, hii ni taasisi ambayo inajihusisha na nini hasa?
Asante mtangazaji. Kwanza kabisa nijitambulishe tena kwa majina, naitwa Yared Bagambilana, natoka asasi ya kiraia ambayo inaitwa Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF.
Naam.
CDF ni asasi isiyokuwa ya kiraia ambayo inajihusisha na kutetea, kulinda haki za mtoto katika nyanja zote za maisha, nikiwa na maana ya kwamba mtoto alindwe kwenye masuala ya kijamii, kiuchumi, lakini katika ngazi zote, maana kuanzia ngazi ya chini kuendelea mpaka ngazi ya juu. Na katika kufanya kazi hiyo, tunafanya kazi katika maeneo matatu. Tuna program inaitwa Uwezeshaji wa Msichana, tuna program inaitwa Ulinzi wa Mtoto, lakini pia tuna program ya ushiriki wa wanaume na wavulana, ambapo mimi ndo nimejikita katika eneo hilo kama afisa program.
Sawa, na msingi wa mazungumzo yetu unazungumzia mchango wa wanaume katika kutokomeza ukatili, na wewe ni afisa program wa ushiriki wa wanaume na wavulana. Lakini mwingine anaweza akajiuliza kwa nini wanaume na wavulana? Kwani mvulana sio mwanaume? Unatofautishaje vitu hivi viwili kati ya wanaume na wavulana?
Asante sana. Tunapozungumzia mwanaume na mvulana, tofauti yake ni ndogo sana tu. Ni kwamba mwanaume amefikia katika ile hali ya utu uzima.
Yeah.
Hali ya utu uzima. Kwa maana hiyo nini sasa? Uweze kuwa mwanaume lazima upitie mvulana, lakini sio kila mvulana ni mwanaume.
Mm.
Kwa hiyo mvulana ni mtu ambaye bado anategemewa na watu kuongozwa katika mawazo, japo na mtu mzima anaongozwa kimawazo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa bado ni kijana mdogo, mtu wa miaka 15, 14, hao wote ni wavulana. Lakini kadri anavyozidi kukua, anakuwa mbaba, anakuwa ni mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba kila mwanaume amepitia katika ile hali ya kuwa mvulana, lakini sio kila mvulana ni mwanaume.
Yeah.
Na hiyo ndio tofauti iliyopo.
Yeah. Sawa. Tunagusa ukatili wa kijinsia kwa watoto na nafasi ya wanaume katika kutokomeza ukatili. Kwanza tufahamu, tukizungumzia ukatili wa kijinsia kwa watoto unagusa vitu gani hasa?
Aha, okay. Kwanza tutambue tunapozungumzia swala zima la ukatili tuna maana gani? Ukatili ni ile hali ya tunasema ni matumizi ya nguvu au mamlaka dhidi ya mtu mwingine yanayoweza kumsababishia majeraha, kifo au kuathiriwa kiakili, lakini pia kudumaa au kukosa huduma au fursa za muhimu. Zinaweza kuwa ni za kiuchumi, zinaweza kuwa ni za kijamii, ikiwa ni pamoja na kwenda shule. Kwa kile kitendo tunakiita ni ukatili. Sasa tunazungumzia nafasi ya mwanaume na mvulana katika kutokomeza ukatili. Kwa tunapozungumzia nafasi ya mwanaume na mvulana katika kutokomeza ukatili, tunazungumzia ukatili wa aina yoyote ile. Unaweza kuwa ni ukatili wa kingono, kimwili, Lakini pia ukatili wa kumnyima fursa za yeye kujiendeleza. Sasa ni kwa namna gani huyu baba, huyu mvulana ameandaliwa kuwajibika ipasavyo kuhakikisha kwamba huyu mtoto au huyu mwanamke anapata haki zake za msingi. Na kupitia hilo, Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF liliona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kufanya kazi na wanaume na wavulana, kwa sababu tunapomwezesha mtoto wa kike au mwanamke, lazima tutambue huyu mwanamke au huyu mtoto anarudi wapi? Anaenda nyumbani. Akirudi nyumbani, tuko katika jamii ambayo katika mfumo dume. Nikisema mfumo dume na maana nini? Ni kwamba mwanaume ndo amepewa mamlaka au ana nguvu kubwa ya kufanya maamuzi. Kwa tunapomwezesha mtoto wa kike au mwanamke, mwisho anarudi nyumbani. Anaporudi nyumbani anakutana na nani? Na baba. Kwa hiyo tunapambana na huu mfumo dume kuona ni kwa namna gani tunaweza tukautokomeza, kuhakikisha watu wote wanapata stahiki na haki zao za msingi. Na hiyo ndio kiini kikubwa cha kuanzishwa kwa programu hii ya ushiriki wa wanaume na wavulana.
Chanzo hasa cha uwepo wa matukio haya ya ukatili kwa watoto ni nini?
Tunapozungumzia chanzo cha uwepo wa matukio, zipo sababu nyingi sana. Zipo sababu ambazo lazima tutambue kwamba swala zima la ukatili ni jambo ambalo ni mtambuka. Sababu huwezi kuwa moja, wala huwezi ukatatua tatizo hili kwa kutumia nyenzo moja au njia moja. Kuna sababu mbalimbali, kuna umaskini, kuna elimu, lakini pia kuna mila na desturi ambazo zinahatarisha maisha ya mtoto. Tunazungumzia mimba za utotoni, tunazungumzia ukeketaji. Lakini kwa nini tunasema leo hii wanaume na wavulana washiriki kikamilifu? Tunazungumzia mfano vitu kama mimba za utotoni. Mimba za utotoni, hii mimba anapewa na nani? Anapewa na huyo baba au mvulana. Na mbaya zaidi unakuta ni mtoto mdogo anapewa mimba na mtu ambaye ni mzima. Lakini pia tunapozungumzia swala zima la ukeketaji, huyu mtoto kwa nini anakeketwa? Wanamkeketa ili kwa kama baba akitoa mchango mkubwa katika kutokomeza matukio ya aina hii, itasaidia kuweza kutokomeza matukio haya, kwa maana ya kwamba baba akitambua akatoa mchango wake mkubwa, na jamii, mfumo tulionao inaamini baba ana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi yenye busara kutokana na mfumo dume tulionao. Kwa kama wakina baba wakielimishwa vya kutosha, wakaelewa kwa undani zaidi madhara ya ukatili wa kijinsia, madhara ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tutaweza kuwa tumetokomeza matukio haya. Na kwa kulitambua hili kwamba hili jambo ni mtambuka, CDF ni sekretarieti ya mitandao miwili. Tuna mtandao unaitwa mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania, unaitwa TCMN. Tuna mtandao wa ushiriki wa wanaume Tanzania. Mitandao yote hii inaratibiwa na CDF, ambapo inashirikisha mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali, kwa maana ya kwamba nguvu ya wadau ni ya muhimu sana, lakini tukiunganisha nguvu wote kwa pamoja tutaweza kuisaidia jamii katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Unapozungumzia mtandao wa ushiriki wa wanaume, ni mtandao ambao una mashirika takriban 26 na yote yanafanya kazi na wanaume na wavulana. Kwa hiyo ni kuelimisha wanaume na wavulana kuhakikisha wanaelewa kiundani zaidi swala zima la ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Nafasi yao sasa, nafasi ya wanaume ni ipi katika kutokomeza matukio haya?
Asante sana. Tunapozungumzia nafasi ya mwanaume katika kutokomeza matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lazima tutambue kabisa kwamba kiini cha kuwashirikisha ni kutokana na mfumo dume tulionao. Na unapokuwa na mfumo dume, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwanaume ndiye amepewa nafasi kubwa yeye kufanya maamuzi. Kwa hiyo lengo ni nini?
Tunaangalia hizi mila, mitazamo iliyopo ambayo inamfanya mwanaume aonekane yeye ndiye muamuzi wa mwisho wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo mwanaume akielimishwa vya kutosha, nafasi yake ni kwamba atakuwa anafanya maamuzi ambayo yana ushirikishwaji. Unapokuwa na mtoto, ukiwa unamshirikisha katika maamuzi unayoyafanya, atakueleza mambo mengi yanayomsibu. Lakini pia ukiwa unafanya maamuzi ya kumshirikisha mwanamke, atakueleza mambo mengi yanayomsibu. Lakini pia patakuwepo mawasiliano mazuri kati ya wanandoa. Naongelea wanaume ambao wameoana. Lakini kama nafasi yako wewe unaamini kabisa unachokifanya kiko sahihi, unatengeneza mazingira ambayo utakuwa ni mtu wa kuogopwa. Mwisho na mwisho mtoto anafanyiwa ukatili, hawezi kukueleza kwa sababu anaamini, yani anakuona kama simba na kuogopa. Mtoto hawezi kueleza chochote. Lakini pia kwa nini tunawazungumzia wavulana? Ukiangalia tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, nilikuwa nasoma utafiti uliofanyika na shirika linaloitwa Promundo, ambao Promundo wao wanajihusisha na program za kuwezesha mashirika mbalimbali ambayo yanafanya kazi na wanaume na wavulana. Wanachokizungumzia ni kwamba mtoto yoyote ambaye, mtoto wa kiume ambaye amewahi kufanyiwa ukatili au kushuhudia ukatili, kwa asilimia kubwa au kwa kiwango kikubwa, huyu mtoto naye anaenda kuwa mkatili kwa mpenzi wake au kwa watoto wengine wa kike, kwa sababu amelelewa katika mifumo hiyo.
Yeah.
Na tunazungumza wakina baba, zaidi ya 80%, yani wanaume watano kati wanaume wanne kati ya watano
Mm.
wote tunaweza tukasema ni baba au wanaelekea kuwa baba. Na kuna uhusiano mkubwa, unaweza ukawa baba au ukawa na uhusiano wa karibu na mtoto kwa kuwa baba wa kibiolojia, nikiwa na maana ya kwamba umemzaa ni mtoto wako, lakini kwa kuwa mjomba, mwalimu au rafiki. Sasa ni ujumbe gani unampatia yule mtoto?
Mm.
Ni misingi gani ya maisha unampatia yule mtoto? Kwa kulitambua hili, tunahitaji kuwa na kizazi ambacho watoto wa kiume wanalelewa katika mazingira ambayo wanaona kwamba haki zao ni za muhimu sana, lakini pia hata haki za mtoto wa kike lazima zizingatiwe.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuandaa katika mazingira ambayo bado mitazamo yao haijakomaa, bado hawajaathiriwa na ukatili, waweze kuelewa kikamilifu.
Mm.
Lakini pia wanaume pia wana mchango mkubwa wa kuwasaidia wahanga wa ukatili.
Yeah.
Wahanga wa ukatili nikiwa na maana ya kwamba inaweza kuwa ni kabla au ni baada. Mtu anayeenda kufanyiwa ukatili ni mwanaume. Mwanaume anamuona mtoto wa kike au mtoto anaenda kufanyiwa ukatili, anaweza kuwa ni wa kike au wa kiume. Anatambua kwamba hiki kinachofanyika ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Wanaume wengi wanatambua. Lakini swala ni kwamba ni wanaume wangapi au ni wavulana wangapi wanachukua hatua. Kwa Kiingereza kuna kitu wanakiita memorization of violence, kwamba hilo ni la kwake, sio la kwangu.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji tuwe na wanaume na wavulana wanaotambua kwamba usalama wake unatokana na wajibu wangu. Kwa aweze kuwa salama, lazima mimi niwe tayari kuwajibika, kutoa mchango mkubwa kuhakikisha analindwa katika masuala yote.
Mm. Mm.
Watoto wangapi wanapigwa majumbani? Watoto wangapi wanaolewa kabla ya kutimiza miaka 18? Jamii inaona, wanaume wanaona na wanashiriki, lakini ni wangapi wanachukua hatua?
Mm.
Yamkini wengi wanajua kwamba swala zima la ukiukwaji wa haki za binadamu, lakini wangapi wanachukua hatua? Kwa hiyo tunataka kuondoa ule ukimya uliopo ndani ya wanaume na wavulana, kutambua kwamba hili sio la kwangu, ni la mwingine.
Mm.
Na kitu ambacho labda ningependa nikizungumzie, unapozungumzia swala zima la ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kwa nini tunataka kuondoa ule ukimya Wa kwamba tukio la mwingine ni la kwake, sio la kwangu. Labda tufahamu kabisa kwamba mfumo wa maisha tunaoishi, tunaishi katika mfumo wa maisha ya kutegemeana. Huyo mtoto unayemwacha anafanyiwa ukatili, anaathiriwa, anakuwa na madhara ya kisaikolojia kichwani mwake. Tayari akili yake imeshaathiriwa na ukatili. Huyo mtoto yamkini anaenda kuwa mwalimu wa mwanao, anaenda kuwa rafiki wa mtoto wako. Sasa unaweza ukaangalia mfumo mzima wa maisha, huyu mtoto uliyemwacha ukasema hilo ni la kwake, lakini katika mfumo wa maisha tulionao yale madhara yanakuja mpaka kwa mtoto wako. Lakini zaidi ya hapo, huyo mtoto akikuwa anaenda labda kuwa kiongozi, kwa atafanya maamuzi kulingana na namna alivyokuwa. Kwa na ndio maana tunasema tunapozungumzia Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati, tunazungumzia Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati ni harakati nzuri za mabadiliko ya kiuchumi, lakini pia lazima tuangalie tunapozungumzia swala zima la ukatili dhidi ya wanawake na watoto, tunataka tuwe na Tanzania ambapo hakuna swala zima la ukatili wa kijinsia, hakuna swala zima la ukatili dhidi ya wanawake na watoto, hatuna mimba za utotoni, hatuna swala zima la ukeketaji, vipigo kwa watoto, watoto waweze kupatiwa fursa ya kupata elimu, na ndipo tutakapokuwa na Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati.
Yeah.
Kwa sababu unazungumzia Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati, ni watu gani unaenda kuwatumia kufanya kazi?
Yeah.
Pale kazini lazima watu wawe na mahusiano. Mfano ndugu yangu mtangazaji huko hapa, lazima uwe na mahusiano mazuri na wafanyakazi wenzako, kazi iweze kwenda.
Yeah.
Sasa ni kwa namna gani hawa wameandaliwa? Hawa wameandaliwa kiasi kwamba wakifika makazini wanakuwa watu ambao wanaendekeza swala zima la ukatili wa kingono, kwamba huyu mtoto aweze kupata kazi lazima kidogo nitoke naye kimahusiano. Kwa tunatengeneza jamii ambayo tutakuwa na watu waliostaarabika, watu wanaoheshimu mtoto na mwanamke. Na huo ndio mchango mkubwa wa wanaume tunaozungumzia hapa.
Yeah. Kuna ukweli gani kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watoto yanaanzia katika familia?
Asante sana. Ukiangalia tafiti mbalimbali, hata ukiangalia utafiti uliofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni wazi kabisa kwamba unapozungumzia swala zima la ukatili, ukatili kwa asilimia kubwa unafanywa na watu walio karibu na yule mwathirika au mhanga wa ukatili. Namzungumzia mtoto. Ukiangalia matukio mengi ya ukatili dhidi ya watoto yamefanywa na wale watu ambao wako karibu na yule mtoto. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba hawa watu wanaelimishwa vya kutosha. Na matukio mengi yanayoripotiwa ukiangalia ni wanaume na wavulana ambao wamekuwa ndio chanzo cha hayo matukio. Kwa sababu tumeona kwamba wanaume na wavulana wamekuwa ni sehemu ya tatizo. Hivyo basi tunawahitaji wanaume na wavulana wawe ni sehemu ya suluhisho. Wawe ni sehemu ya suluhisho la matatizo haya, kushiriki kikamilifu.
Yeah.
Tunazungumzia swala zima la malezi mfano. Ni wanaume wangapi wanashiriki kikamilifu kwenye swala zima la malezi? Kila baba, mimi naamini, angependa mwanaye kuona analelewa katika mazingira ambayo atakuwa na maadili, atakuwa ni mtoto mwema na baadaye aweze kuwa mwanaume mwema au kijana mwema. Sasa hawezi kuwa mwema kama hajaandaliwa. Kwa hiyo tunahitaji tuwe na mfumo wa malezi shirikishi ambao baba anatoa nafasi yake au mchango wake unaonekana katika malezi. Unazungumzia mtoto anapougua, ni wakina baba wangapi wanajua kwamba labda mtoto wangu ameenda shule, hivi alivyorudi amesoma nini? Kuongea naye mawili matatu akakueleza yanayomsibu. Au tumejikita katika kutafuta kipato, tukiamini kwamba mimi nikitafuta kipato mtoto wangu nikampeleka shule nzuri, akasoma shule ambayo kidogo anapata elimu nzuri. Hakuna elimu nzuri kama hakuna nafasi ya mzazi. Mwalimu ana nafasi yake na mzazi ana nafasi yake.
Okay.
Kwa hiyo mwanaume tunamhitaji aweze kushiriki kikamilifu kwenye masuala yote yanayohusu maendeleo ya mtoto, yawe ni ya kiafya, yawe ni masuala ya shule, ashiriki kikamilifu.
Mm. Mm. Uligusia hapa kwamba watoto wanapandikizwa ile roho ya ukatili pale wanapofanyiwa ukatili, hata baadaye akiwa na maisha yake, kwa mfano akiwa na mke basi atakuwa mkatili dhidi ya mke wake, au akiwa na mume anakuwa anaweza kuwa mkatili dhidi ya mume wake. Sasa kwa mtazamo wako unadhani hawa watoto ambao wanafanyiwa hivi vitendo vya ukatili ni vitu gani wanatakiwa wafanyiwe ili iweze kuwasaidia kuepukana na hii ya roho ya ukatili ambayo wamepandikizwa?
Asante sana. Na tunapozungumzia watoto ambao wameathiriwa na ukatili, nikiwa na maana kwamba wamefanyiwa wao au wameshuhudia. Anaweza kuwa alimshuhudia baba anampiga mama mpaka wengine wakapeana taraka wakaachana. Mtoto huyu anahitaji msaada wa kisaikolojia ili aweze kurudi katika misingi inayotakiwa. Bila kufanya hivyo, huyu mtoto anaweza kwenda kulipiza kisasi, kuona kwamba maisha ndo haya. Kwa unapozungumzia swala zima la ukatili, huyu mtoto hakuwahi kupata msaada wa kisaikolojia. Yamkini yeye anaona hayo ndiyo maisha. Kwa unaweza kuwa unamwelimisha, lakini kama hajapewa msaada wa kisaikolojia namna ya kukabiliana na hiyo hali aliyoiona au iliyomkuta yeye, ili aweze kukua kama ambavyo inastahili kuwa. Kwa hiyo tunahamasisha sana, na ndio maana ukiangalia tunahamasisha kwamba elimu ya msaada wa kisaikolojia utolewe kuanzia mashuleni na hata kwenye jamii. Lakini pia haya matukio ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake, au unamzungumzia mtoto labda huyo aliyefanyiwa ukatili, anasaidiwaje? Tuna sehemu mbalimbali za kuripoti matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tuna dawati la jinsia na watoto ambayo liko ndani ya jeshi la polisi, na kama halipo unaweza ukaripoti kwenye kituo chochote cha polisi kilicho karibu na tukio lilipotokea. Lakini pia kuna mashirika yanayotoa msaada wa kisheria, nayo yapo kwa ajili ya kusaidia.
Mm.
Lakini pia kuna serikali za mtaa. Ni wangapi ambao wanazitumia kikamilifu? Kwamba kwa sababu ukiangalia matukio mengi yanayotokea ya ukatili dhidi ya watoto, hata kwa wanawake, ukiangalia mengi sio kwamba linatokea hivi tu mara moja, hapana. Ni tukio ambalo ukija kuangalia kiundani zaidi, watu walikuwa wanaona mwendelezo wake. Sasa unapoona ile hali ya ukatili, ni wangapi wanaenda kutoa taarifa?
Yeah.
Kwa hiyo tunahitaji tuwe na jamii ambayo inajua kwamba maendeleo ya mwenzangu yanatokana pia na mchango wangu.
Mm. Sasa CDF inafanya nini katika kuhakikisha inatokomeza ukatili kwa watoto?
Asante sana. CDF kama nilivyozungumza, tunapozungumzia swala zima la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, unazungumzia mfano ushiriki wa wanaume na wavulana. Sisi tunafanya kazi na wanaume na wavulana moja kwa moja kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunafanya kazi kupitia midahalo, utoaji wa elimu, kampeni mbalimbali ambazo tunaziendesha. Wanaume wanapewa nafasi ya kujadili mambo yanayowasibu katika jamii kuhusiana na swala zima la haki za mtoto, lakini pia kuanzishwa kwa vikundi mbalimbali vya wanaume ambavyo vipo kwa ajili ya kutoa elimu katika jamii kwa wanaume wenzao, lakini pia hata kwa watoto wenyewe. Na pamekuwepo na matokeo makubwa. Ukiangalia kuna matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto yamekuwa yakiripotiwa kwenye vituo vya polisi, dawati la jinsia na watoto, ikiripotiwa nao wanaume ambao wameelimishwa.
Yeah.
Na ukiangalia hata ile mitazamo waliokuwa nayo ni tofauti na vile ambavyo walivyokuwa kabla ya CDF kufanya kazi na wao.
Yeah.
Kuna wanaume ambao walikuwa wanafanya maamuzi, yani ninapozungumzia swala zima la maamuzi yanayoathiri familia, wao walikuwa wanafanya maamuzi wakiona kwamba wao wako sahihi, wao ndo kila kitu.
Yeah.
Lakini baada ya CDF kufanya kazi na wao, kuna baadhi ya wanaume ambao wanawashirikisha ipasavyo wanawake na watoto. Na hili limesaidia kwamba mtoto anaweza kuongea na baba. Anakuambia kipindi cha nyuma mtoto alikuwa hawezi kuongea na mimi, lakini sasa hivi anaweza kuongea na mimi akaniambia nayo msibu. Kwa hiyo tusiwe na familia au na kaya ambazo watoto wanaongea na baba zao pale wanapokuwa na uhitaji wa pesa. Tuwe na watoto ambao wanaongea na baba zao kama marafiki zao. Mtoto anapokuwa rafiki kwako atakueleza yote anayomsibu. Kwa hiyo naomba tuandae kizazi ambacho baba awe sehemu ya rafiki wa mwanaye, asiwe ni sehemu ya yeye kutafuta pesa kwa ajili ya maendeleo ya mtoto tu. Hilo ni jambo moja, lakini kuna jambo jingine la kuhakikisha huyu mtoto anakuwa ipasavyo kimtazamo, lakini pia kuwa na uweredi na uelewa ambao utamsaidia yeye kuelewa haya masuala kiundani zaidi. Lakini pia CDF tunafanya maeneo mengine pia, kama nilivyozungumza, tuna program ya ulinzi wa mtoto, uwezeshwaji wa msichana. Unapozungumzia ulinzi wa mtoto, tunafanya kazi na taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizokuwa za kiserikali. Tunafanya kazi na jeshi la polisi, dawati la jinsia na watoto, lakini pia tunafanya kazi na mashirika mengine ambayo yamejikita katika swala zima la kuhakikisha mtoto analindwa. Mashirika kama Sisema, kuna namba ya huduma ya mtoto 116 ambayo hii namba ukipiga unahudumiwa.
Yeah.
Unahudumiwa kama kuna tukio mtoto yote amefanyiwa ukatili, unaripoti. Lakini tunapozungumzia jeshi la polisi, jeshi la polisi ni sehemu ambapo jeshi la polisi linawajibika ipasavyo kulinda raia na rasilimali zake. Kwa ukishazungumzia kumlinda raia, pia na swala zima la ukatili linakuja, na ndio maana ndani ya jeshi la polisi wakaanzisha kitengo maalum ambapo ni dawati la jinsia na watoto. Linashughulika na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Labda niweke wazi, tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, wengi wamekuwa wakiona kwamba hii ni programu kwa ajili ya wanawake tu na watoto, kwa hiyo wanaume hawafanyiwi ukatili. Tunapozungumzia jinsia, inawahusisha watu wote. Lakini ukatili ambao umekuwa ukifanyika kwa asilimia kubwa ni ule ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Haina maana ya kwamba ukatili kwa wanaume haupo, upo, lakini tunaangalia kiwango kikubwa kiko wapi.
Yeah.
Wanaofanyiwa ukatili walio wengi ni wanawake na watoto. Kwa ukiangalia hata kesi nyingi zinazoripotiwa tu ni zile za wanawake na watoto. Na kama nilivyozungumza kwamba mfumo dume ni mfumo ambao umekuwa ukiwaaminisha wanaume kwamba wao hawawezi kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo yapo matukio mengi yanatokea ukatili dhidi ya wanaume lakini haripotiwi.
Mm.
Ni kwa sababu wanaona kwamba nikiripoti jamii itanionaje? Nitaonekana mimi sio mwanaume niliye kamilika.
Mm.
Kwa hiyo ukatili wa kijinsia unahusisha watu wote. Lakini kwa sababu matukio mengi ambayo yanatendeka ni ya wanawake na ni kwa wanawake na watoto, na ndio maana jitihada nyingi zimejikita katika swala zima la ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Mm. Katika matukio ya ukatili mpaka sasa CDF ina chochote cha kujivunia?
Ndio, tuna vitu vingi sana vya kujivunia, vitu vingi sana vya kujivunia. Kwanza kabisa vitu vikubwa vya kujivunia ni kwamba ukiangalia tumeanzisha mfumo wa kutunza na kuhifadhi taarifa za matukio ya ukatili ndani ya jeshi la polisi. Tumewezesha dawati la jinsia na watoto polisi kuanzishwa kwa huu mfumo. Huu mfumo ni wa elektroniki, ambao huu mfumo kipindi cha nyuma wao walikuwa na kesi, yani kama mtu ameripoti kesi ya tukio la ukatili inakuwa ni kwenye hizi document tu za kawaida, hizi hard copy, hizi nakala.
Yeah.
Lakini huu mfumo unamwezesha yeye kwamba zote zinakuwa katika mfumo wa elektroniki. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba hizo taarifa anaweza kuzipata afisa wa jeshi la polisi yoyote aliyopo katika eneo lolote. Kwa kama kuna tukio limetokea hapa, Labda ninahitaji kutolewa mwongozo na mtu mwingine. Kwa akiingia katika ule mfumo, anaangalia, anapata maelezo yote kuanzia awali alikotolewa na mpaka hatua inayofuata ni hatua gani ichukuliwe.
Mm.
Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha kujivunia ni kwamba tumewawezesha wanaume na wavulana kuelewa kiundani zaidi swala zima la ukatili wa kijinsia. Kama nilivyozungumza, tuna takribani kesi zaidi ya 15 ambazo zimeripotiwa na wanaume kwenye dawati la jinsia na watoto. Lakini pia wanaume wenyewe tumeanzisha vikundi mbalimbali kwenye maeneo ambayo tunafanya kazi, hususan Mpwapwa, Ilala, lakini na Tarime. Hawa wanaume wao wenyewe wanatoa elimu kwenye jamii. Kwa ni kikundi kina uongozi wake, tunatoa elimu kwao na wao wanaenda kutoa elimu. Tunaamini kabisa kupitia wao wanaielewa ile jamii zaidi ya sisi ambao tunafanya kazi na wao. Kwa hiyo kupitia wao, mfano mdogo, labda wewe uchukulie mfano, wewe ni dereva bodaboda, unaendesha bodaboda. Unamuelewa vizuri bodaboda mwenzako kuliko mimi. Kwa hiyo tukikubadilisha wewe, wewe unakuwa ni kinara wa mabadiliko. Wewe unakuwa ni chachu ya mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini wale wanaume wakiwa chachu ya mabadiliko kwenye jamii yao, tutaweza kuwa na jamii ambapo tunazungumzia malengo endelevu ya dunia.
Mm.
Tunazungumzia lengo namba 5, usawa wa kijinsia. Usawa wa kijinsia hatuwezi kufikia kama mwanaume na mvulana ataachwa nyuma. Na ndio maana kwa kulitambua hili, kama nilivyozungumza awali, CDF ni secretariat ya mtandao unaitwa Ushiriki wa Wanaume Tanzania, Men Engage Tanzania.
Yeah. Yeah.
Huu mtandao unashirikisha mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali kuhakikisha kwamba yanafanya kazi na wanaume na wavulana ili kuwaelimisha waweze kuelewa athari za ukatili dhidi ya wanawake na watoto kiundani zaidi, lakini kushiriki kikamilifu kwenye swala zima la malezi, afya ya uzazi.
Yeah.
Asante.
Mimi nakushukuru sana. Nafikiri umezungumza vitu vingi sana ambavyo umegusa moja kwa moja kwenye masuala ya ukatili na hasa jitihada zenu ambazo mmekuwa mkizifanya kama CDF katika kutokomeza ukatili kwa watoto na wanawake. Nikushukuru sana kwa kufika. Labda kuna
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho ningependa nikizungumzie kwa kuhitimisha.
sawa kwa dakika 2.
Asante.
Eh.
Tunapozungumzia swala zima la ushiriki wa wanaume na wavulana, ukiangalia hata utafiti uliofanyika South Africa na shirika inaitwa Sonke Gender Justice, imeonekana kwamba hizi harakati zinazochukuliwa kwa ajili ya kuwawezesha wanawake labda na watoto, wanaziona kwamba ni harakati ambazo zinakandamiza haki za mwanaume au zinaonekana kama ni adui wa haki za mwanaume.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama tutajikita sana kumwezesha huyu mtoto au huyu mwanamke pasipo kutambua kwamba huyu mwanamke anarudi nyumbani, tutambue kabisa kwamba hiki tunachokifanya itakuwa ni sawa na kupiga ngoma kwenye maji.
Mm.
Kwa hiyo tunahitaji hawa wanaume waweze kuelimishwa ipasavyo, watambue kabisa kwamba katika hizi harakati au afua mbalimbali zinazotekelezwa na asasi mbalimbali zisizokuwa za kiraia kwa kushirikiana na serikali. Mfano sasa hivi tuna mpango kazi, tuna mpango mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Yeah.
Kwenye yale maeneo 8 yote tusiwaache wanaume. Unapozungumzia swala zima la malezi, mila na desturi, mfano kuhakikisha wanaume wanashiriki kamilifu, na hizi harakati hazipo kwa ajili ya kukandamiza haki zao, ila zipo kwa ajili ya kwamba huyu mwanamke ambaye amekuwa akikandamizwa, huyu mtoto ambaye amekuwa akikandamizwa, ambaye amekuwa akifanyiwa ukatili, ni kwa namna gani mwanaume anakuwa ni sehemu ya suluhisho la matatizo haya na sio kwa ajili ya kukandamiza haki za mtoto na mwanamke.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Asante.
Nashukuru sana. Na maswali pia ambayo nimeacha, sema muda sio rafiki, nafikiri tutapata wakati mwingine wa kuzungumza masuala ya ukatili wa mtoto. Mtazamaji, ni Yared Bagambirana. Hii ni afisa programu wa ushiriki wa wanaume na wavulana kutoka CDF, na tulikuwa tunazungumza hapa mchango wa wanaume na wavulana katika kutokomeza ukatili. Amezungumza vitu vingi sana, sitakuwa na nafasi Ya kurudia vile ambavyo amezungumza, bila shaka ameeleweka, lakini kikubwa ni jitihada ambazo wanazifanya wao kama CDF katika kutokomeza ukatili kwa watoto ambao kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiwaathiri watoto wengi. Wengi wamekuwa wakipandikizwa chuki, baadaye wanarithi ile roho ya ukatili kutokana na ukatili wanaoshuhudia au ukatili ambao wanaofanya. Sina la ziada katika Jahala, nikukumbushe katika sehemu ya Yasemavyo Magazeti alikuwepo mwenzangu hapa Saleh Makoe, ambapo alikujuza zile dondoo mbalimbali zilizoandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Katika Jahala, Yardi Bagambilana, yeye ndiye alikuwa mgeni wangu kwa siku hii ya leo, na mada yetu ni mchango wa wanaume katika kutokomeza ukatili kwa watoto. Naitwa Silvano Kaela, asante kwa mpiga picha yangu Elia Yunga pamoja na Kinabo ambaye yupo katika upande wa Arusha matangazo. Nikutakie siku njema na weekend njema. Asante na kwaheri.